IVF, it is a scientific way ya kusaidia couples ambazo zina struggle kupata watoto, struggling with fertility issues, inafanya mambo yanakuwa mepesi. Na tuko na mgeni Dr. Kireki Omwa, hey, Omwa, hey, hey. Daktari, leo nimepatikana.
Umeshikwa kabisa leo.
Nimepatikana. Dr. Kireki, ai, Nisaidie hapa tusindikize macho yangu.
Nimekusamehe, ni sawa. Kireki Omanwa.
Omanwa.
Yeah.
Tena jina rahisi sana, si kama hili langu mine is a bit complicated.
Si ndio? That's true.
Dr. Kireki Omanwa ndio ambaye ni mtaalam wa masuala ya uzazi na utasa kutoka kule Frontline Medical
Yes. Consultancy.
Consultants hapa hapa jijini Nairobi. Alafu yeye pia ni rais wa Kenya Obstetrical
Obstetrical.
Daktari, utanunua lunch.
Leo hiyo itakuja tu, hamna shida.
Utanunua lunch. Inaonekana njaa imeniweza.
Inaonekana.
And Gynecological Society. So karibu sana lakini Daktari Kireki.
Yeah. Asante, asante sana.
It's nice having you. I think tulikuwa na wewe sometime last year. Yes, wakati we were still in the old studios.
Yes. On the other side, yes.
Yes. Sasa hivi una mandhari yamebadilika.
I can see, naona maendeleo. This is very good. The ambience is beautiful.
Ndio. Yes.
Yeah, kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
So tunashukuru sana kwa ujio wako, na tumesema kwamba mwezi mzima ni mwezi huu umetengewa kuangalia maswala ya fertility.
Actually, mwezi mzima tumekuwa tukizungumzia kuhusu mambo ya fibroids, alafu fibroids pia zinachangia infertility.
Fibroids. So ni fibroids, PCOS.
Sio fibroids, infertility, pia fibroids inachangia kuvuja damu kupindukia kwa kina mama ambao wanajifungua.
Sana.
Kwa hivyo it's an interconnection, all of them, yeah.
Okay. Sasa tunaangalia IVF na ningetaka tu uweze kutufanyia kwa kifupi tena in the simplest terms possible.
Kabisa. Correct.
IVF ni nini?
Itabidi nirudi hatua moja tu nyuma. Kwanza tuelewe ile kina mama ambao wanapata mimba kwa njia ya kawaida inakuwa namna gani. Tukielewa hivyo, sasa IVF itakuwa slightly different, inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi kuelewa.
Kila mwezi mwanamke huwa anatoa yai moja, inatengenezwa yai moja. Kwa kweli ni mengi yanachaguliwa, lakini kama Biblia ambayo inayosema many are called but few are chosen. So mayai mengi yanaitwa, lakini at the end of it all ni moja tu ndio huwa inatoka.
Kuna moja tu. Okay.
Sometimes yanaweza kawa mayai mawili, ndio maana unakuta kina mama wengine wanabeba mapaja.
Mapacha.
Yeah. Sasa kwa wakati ambapo mzunguko unaanza, unaanza na hedhi. That's the beginning of the period.
Okay.
Inaendelea ikiwa mzunguko is regular, let's say 28 days, ovulation inaoccur at around day 9, day 10, day 11 hapo. That is when yai linatoka.
Okay.
Yai lile likitoka linachukuliwa na kuna mirija, ile mirija ya falopio. Sasa tutarudi shuleni kidogo tu. Kuna mirija ya falopio. Kwenye mirija ya falopio, kwenye mwisho wa hiyo mirija kuna kama vidole vidole hivi. Hivyo ndivyo vinachukua lile yai linaliingiza kwenye huu mrija wa falopio. Na wakati huu ndio mama huwa anasikia ana hamu ya kufanya tendo la ndoa.
Okay.
That is the way women are programmed.
Hapo ndo sasa ovulation is taking place.
Ovulation time. Kwa hivyo akifanya tendo la ndoa na kila kitu kiko sawa, ile mirija iko sawa, mbegu za mzee iko sawa, uwezekano wa kupata mimba uko juu.
Uko juu.
Sawa sawa.
Okay.
Na zile mbegu mzee anamwaga zile mbegu kwenye shingo ya kizazi ambayo tunaita cervix.
Okay.
Na hizi mbegu zinaogelea, zinaingia kwenye kizazi, zinaenda pande ile mahali ambapo ovulation imetokea.
Mpaka zifike. Imefanyika.
Haziwezi kwenda the opposite side.
Okay.
Kwa sababu kile kizazi ni kama ina contract, inazionyesha this time endeni pande ya kulia, sio upande wa kushoto.
Ni huku. Okay. Okay.
Na zikifika zinapita kwenye kuna tundu mahali ambapo ule mrija na kizazi vinakutana, kuna tundu hapo. Vinapitia kwenye hiyo tundu, zinaenda mpaka mahali fulani panaitwa ampulla.
Okay.
Na hapo ndipo zinakutana na yai. And there are millions of them. Zinazunguka lile yai mpaka kamoja tu ndio kana penya.
Ndo kanachaguliwa, kana penya.
Kakisha penya tu hivi, lile yai linajiziba tena.
Okay.
Mbegu nyingine haiwezi kuingia.
Okay.
So fertilization has occurred.
Okay.
As soon as fertilization imefanyika, now what has been created is an embryo.
Inaanza safari ya kurudi pole pole, inachukua siku 5 mpaka iingie kwenye kizazi. Na kile kizazi kilikuwa tayari kimejitayarisha, kuna ule utanda, what you call the lining. So it is ready. Ikifika pale, conditions are okay. Ile embryo ambayo tunaita blastocyst sasa, which is a baby, beginning of a baby, inatengeneza kashimo, inanata kwenye ule utanda. So the pregnancy starts growing. Hiyo sasa ni the natural way. Now IVF tunafanya kwa mfano ikiwa kuna shida ile mirija imezibika kwa mfano. Kwa mfano kiwango cha mayai kimepungua. Kwa mfano kuna uvimbe ambao tumetoa, alafu kukakuwa na pengine na kovu ambazo zinafanya kwamba zile tube haziwezi kufanya kazi vizuri. Pengine mwanaume ana shida ya mbegu. Zile mbegu kiwango chake sio kizuri. Mbegu haziogelei vizuri. Ule ubora wa zile mbegu sio nzuri. Kwa hivyo tunaweza tukachagua. Sasa ikija wakati wa IVF, tumeshajua sababu ya utasa ni nini. Tumeongea na huyu mama, tumeongea na huyu mumewe, tumewafanyia vipimo.
Wote wamefanyiwa check up.
Wote wamefanyiwa check up. Na kwa kweli mwanaume check up ni moja tu, atoe mbegu tupime yale maji ya kiume. Alafu mama naye tumempima. Tumempima damu, hormones, tunajua hormones ziko sawa. Tumepima ile mirija, tunajua kwamba mirija either mrija moja ama mirija yote iko na shida, ama kuna maji yameelea kule ndani. Tumejua kwamba ule utanda uko sawa na kiwango cha mayai pia kiko sawa. Kwa hivyo tunajua shida ni mirija. Na hii mirija tunaweza kuiepuka kwa njia gani? Kwa kufanya IVF. Mama anakuja siku ya kwanza ama ya pili ya hedhi, lakini hapo awali tumempima damu. Virusi vya ukimwi tumepima, hepatitis B na C tumepima, na kuna ingine inaitwa VDRL. VDRL ni ya syphilis. Tumepima, tumejua kwamba iko sawa. Kwa maana ikiwa kunaonekana kwamba kuna shida, itabidi kwanza hii shida tuifanye nini? Tuitatue.
Mtatue.
Yeah. Tumejua kwamba kila kitu kiko sawa kwa upande wa mwanamke, pia mumewe.
Okay.
So anakuja siku ya kwanza ama siku ya pili ya hedhi, tunampima tena, kuna hormones zingine ambazo lazima tupime. Tukisha mpima, tunafanya pia na tunampiga picha ile ultrasound scan. Na kwenye ultrasound scan tunataka kuona mayai yako, ovaries ziko sawa, utanda uko sawa. Tunamwanzisha sasa program ya kumdunga sindano, na sindano tunamdunga sindano kila siku, jumla ya siku 10 hadi siku 14. Sababu ya kumdunga sindano, tunania zile ovaries, unakumbuka inatengeneza yai moja.
Yai moja.
Sasa tunataka hizo ovaries zitengeneze mayai mengi, mayai yawe mengi.
Ziwe nyingi. Okay.
Na mayai hatuwezi kuyaona kwa maana ni ndogo sana.
Ndogo sana.
Kwa hivyo mayai huwa yanabebwa na kitu ambacho tunaita follicle.
After sasa amedungwa sindano ama before?
Bila anaendelea kudungwa sindano, yale mayai yamebebwa kwenye chumba, kachumba, tuseme ni chumba, inaitwa follicle, kwenye na mviringo. Kwa hivyo tukipiga ile picha tunaona miviringo kadhaa kwenye ovary.
Okay.
Kwa hivyo tunajua anaendelea vizuri, ana respond vizuri kwa hizo sindano.
Kwa sindano.
Yeah. So ikifika pengine kuna wengine, kina dada wengine huwa wako tayari baada ya kama siku 10, siku 12, siku 13. Tukishaona kwamba wako tayari, tunawapeleka kwenye chumba cha upasuaji.
Okay.
Wanapata dawa ya kulala, alafu tunayatoa yale mayai. Tunayatoa namna gani? Kuna sindano tunatumia ambayo ina urefu kama sentimita 20 au zaidi.
Kwa hiyo lazima mrembo ama mama apelekwe alale.
Lazima alale.
Okay.
Kwa maana itakuwa ni uchungu.
Okay. Ikifanywa tu hivi macho kavu.
Ni uchungu sana.
Okay.
Kwa hivyo tunaingia, tunapitia uke na ile sindano, na huwa tunaangalia pale kwenye ultrasound scan. Tunaenda kwenye ile follicle tunaitoboa. Ile follicle imejaa maji na mle ndani ndio kuna yai.
Kuna yai.
Kwa hivyo tunayatoa yale maji pamoja na ile yai. Tukishafanya hivyo tunatoboa zile follicle zote. Kwa mfano upande mmoja tuseme ana follicle 10 na upande wa pili pia ana follicle 10. Kwa hivyo tunazitoboa zote. Kwenye mahabara kuna mwanasayansi ambaye anaitwa embryologist. Na yeye sasa sisi tunatoa tunampatia. Yeye ndiye anaangalia kwenye yale maji kuna yai ama hamna yai. Na atatuambia sasa tumemaliza kutoa, tumepata mayai kwa mfano mayai 15. Na kwenye haya mayai 15 mayai 10 yamekomaa.
Haya, shikilia hapo hapo daktari. Nataka mwanzo tuingie break.
Okay.
Alafu tukirudi, it's a very short break.
Yes.
Uje utuambie pengine sasa mme harvest nyinyi, mmemaliza kazi yenu, mmepeleka kule kwa mahabara.
Naam. Yes.
Can it be that hamjatoka na kitu kule ndani ama
Kuna uwezekano.
after, oh my God, after ile process yote maybe huwa mna, by the before tuingie break, mna target mayai kama mangapi?
Yeah.
Ni moja ama kadhaa?
Inategemea. Tunataka tupate mayai mengi iwezekanavyo.
Okay, as many as possible, the merrier.
The more the better. The more the merrier.
Ehe. Lakini wakati mwingine ukipata moja it's okay.
Wakati mwingine tukibahatika kupata moja mayai mawili, tunasema tunashukuru.
We? Haya, Dr. Kireki, kwa kusema mmepeleka ile bag, tuite begi ambayo mmesha harvest, mmetoa, mkapeleka kwenye mahabara.
Kwenye mahabara. Na tumeambiwa kwamba kwa yale mayai 15 ambayo tumewahi kutoa, 10 ndio yamekomaa, ndio yanaweza kutumika.
Okay. Okay.
Hayo mengine 5 hayatatumika. Sasa siku hiyo yule sasa mwanaume pia lazima atoe mbegu zake.
Lazima pia atoe fataki zake.
Atoe, lazima atoe. Akishatoa tunazipima tena, kwa maana kwa kweli kwamba mwanaume akitoa mbegu zake sio zote ziko sawa. Kwa kawaida nyingi sio nzuri.
Okay.
Kwa hivyo tunatoa, tunachambua zile ambazo sio nzuri, tunazitoa. Tunabakisha zile ambazo ni nzuri peke yake. Sasa huyu mwanasayansi ndio anachukua ile mbegu moja anaingiza kwenye kila yai, yale mayai 10. Kila yai linapata mbegu moja. Kwa hivyo kile ambacho kinafanyika kwenye mahabara ni kile ambacho kinatakiwa kutendeka kwenye mrija wa falopio.
Okay.
Sawa sawa. Na akishafanya hivyo, anaziweka sasa hizi yale mayai ambayo sasa yamekuwa fertilized, anayaweka kwenye mahali ambapo kuna joto, incubator. Kile ambacho tunajaribu kufanya ni kuiga yale mazingara ya mwili.
Okay.
So hizi embryos zinawekwa hapo na kila siku zinaangaliwa tuone vile zinaendelea. Baada ya kama siku 3 hadi siku 5 unakuta ziko tayari. Unakumbuka mimba ya kawaida inachukua siku 5 kutoka wakati ambapo lile yai lilikuwa fertilized mpaka wakati linafika kwenye kizazi. So it's the same thing.
Okay.
So tunaangalia, tunasema kwa katika yale mayai 10 tuko na embryos 8 kwa mfano.
And do we fertilize all of, let's assume tumefanikiwa kupata 8.
Yes. Yes.
Tunazifertilize zote ama tu ni moja?
Tumefata, unakumbuka tulipata mayai 10. Tulipata mayai 15. Matano sio mazuri, 10 tukayafertilize na yameendelea vizuri.
5 yakawa si mazuri.
Hizi embryos sasa ambazo ni chanzo cha mtoto zimedevelop, zimefika mahali ambapo tunaweza kufanya transfer.
Okay. Sasa zimedevelop. Okay.
Lakini tumeangalia tukapata kwa zile 10, 8 ndizo ziko sawa, 2 sio nzuri.
Okay.
Kwa hivyo sasa tunamwambia yule mwanadada kwamba tuko na embryos 8. Unataka tukuwekee ngapi?
Aha.
Tunaweza kuweka hadi kutoka embryo 1, 2 au 3. Hatuwezi kuweka zaidi.
Aha.
Yeah, hatuwezi kupandikiza zaidi.
So you pick the best.
We pick the best.
Mtu anaweza akasema mi nipatieni moja ama nipe tatu.
Anaweza kasema. Na kwa kawaida tunawashauri tuweke 2 ama 3 kwa sababu uwezekano wa kupata mimba tunafanya unaongezeka. Kwa hivyo tunachambua, tunazichukua. Yule mwanasayansi anatuwekea kwenye kapaipu kadogo, tunaingiza kwenye kizazi.
Hapo bado amelala ama sasa hapo yuko chonjo?
La, hapo yuko chonjo, yuko chonjo.
Okay. Okay.
Hahitaji kulala. Kwa maana tukimpatia madawa ya kulala yanaweza kadhuru zile embryos wakati ambapo tunamwekea.
Aha. Okay, kwa hivyo sasa tumewekewa.
Tumemwekea.
Tuseme mtu amesema niekeni zote tatu ndo to increase. Hizi zote tatu, can all of them be fertilized?
Tunamwekea zote tatu.
Na okay, can all of them mature?
They already fertilized. Yes. Implants, can they all of them implant?
Yes. Zinaweza zikastick pale kwenye lining.
Yes. Kuna uwezekano kwamba zote zinaweza zikanata, alafu bebe watoto watatu.
Upate triplets. Watatu. Ama moja ndo?
Ama moja ama mbili, ama wakati mwingine none.
None. Sasa pale kwa kuharvest vile nimekuuliza, kuna kipindi maybe mmeenda mtu amefanywa ile procedure alafu mtoke bila kitu.
Naam. Kuna uwezekano Kuna uwezekano, na hapa ndio ile nini, kile kipindi cha kujaribu kuelewa shida iko wapi, ndicho hicho kipindi kinakuwa ni cha muhimu sana.
Very important.
Kwa sababu gani? Tunachukua historia halisi, historia ya upasuaji, ikiwa anatumia madawa yoyote, ikiwa anavuta sigara, anakunywa pombe, ikiwa alikuwa na watoto, comprehensive medical history.
Everything.
Miaka pia ya huyu mwanadada ni ya muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kina dada wakipitisha miaka 35, kile kiwango cha mayai kinapunguka.
Kinapunguka.
Kwa sababu gani? Kina dada wakati ambapo wanaanza kupata hedhi huwa na mayai tayari, na hayo mayai wanayoyabeba ni mayai ambao watatumia katika maisha yao yote, hawatengenezi mayai mengine. Lakini sisi wanaume kila baada ya miezi 2 na nusu, miezi 3 tunatengeneza mbegu zingine.
It's renewed.
Kwa hivyo ndio kwa sababu unaweza ukapata mzee wa miaka 60, 60 na kitu akiwa akisimama at attention na apate msichana mdogo atampatia mimba, lakini the other way it can't work.
Bado anazalisha tu. Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa tuseme unfortunately mumeniekea tatu, alafu hakuna hata moja imenata.
Naam. Naam. Yeah.
What happens from there?
Zilikuwa 8 zilikuwa zimebakia, tumemwekea 3, zimesalia 5. Hizi 5 tunazihifadhi kwenye barafu.
Ah.
Yeah, tunamuhifadhia kwa maana ni kama bima.
Okay.
Tumekuwekea 3, bahati mbaya hakuna hata moja.
Haija work, it's okay.
Sasa tuna hizi 5 ambazo zimebakia, tunaweza kuzitumia kwa raundi nyingine.
After how long?
Usually after a month, 2 months, yeah, tunaweza kuanza tena.
Okay. You go back.
Lakini sasa yes,
Sasa after a month, 2 months, I'm supposed to be in a position to know kama it worked ama haikufanya.
no, kujua kama imefaulu ama haijafaulu ni baada ya wiki 2 tu.
No.
Yeah, baada ya wiki 2 unakuja tunapima damu.
Okay.
Kuna kipimo fulani ambacho kinaitwa beta HCG. Hicho kitatuambia mimba imeshika ama haijashika vizuri ama haikushika kabisa.
Ah.
Yeah.
Okay.
So tukishajua kwamba haikushika, basi tunamfanyia counseling, namwambia basi at least tuko na embryo zingine ambazo tumekuhifadhia. So ikiwa utataka tuendelee, nenda at least kisaikolojia upumzike. Ukiwa tayari unaweza ukarudi ufanye tena.
Uregee. Tufanye.
Lakini sasa hizi haitakuwa na sindano vile kama ile ambayo safari ya kwanza.
Zile za kwanza.
Hii itakuwa ni mfumo ni tofauti kidogo. Hii tunaita mfumo wa frozen embryo transfer. Kwa maana zile embryo tumezihifadhi kwenye barafu, alafu kitu tu ni kumtayarisha huyu mama, kutayarisha kile kizazi, ule utanda. Na ukiwa uko tayari, tunazitoa mahali ambapo tumezihifadhi, tunaziyeyusha, tunazitayarisha, tunamwekea.
Okay.
No.
Maybe tu mtu yuko miaka ambayo iko chini ya 35.
Yeah.
Amejaribu and it's still unsuccessful.
Correct.
What happens?
Inategemea. Ndio maana ile historia ni ya muhimu sana.
So maybe what I mean to ask, Daktari, do we go back again to doing this, the initial process from scratch, ama that's it?
Yes, yes. Yes. No. No, inategemea whether we have frozen embryos.
Na sasa kama haziko hizo, tumemaliza zote 8.
Kama haziko zimemaliza, tunaanza upya.
Kwa hivyo tunaanza tena ile process from scratch.
Tunaanza ile process from scratch, unfortunately. Ikiwa hana embryos ambazo tumehifadhi, tunaanza from scratch.
Sasa vile ulisema wakati mwingine mnaweza mkapata yai ambalo haliwezi, yani it's poor quality.
Quality, yeah.
Hapo bado will you still start ama mtampatia counseling mumwambie sasa unajua?
Right from the beginning. Ndio maana wakifanya kile kipimo cha damu, namwambia hii AMH yako, anti-Mullerian hormone yako, kiwango chake sio kizuri.
Ko chini.
Na tumepiga picha, tumefanya ultrasound scan, tumeangalia kwenye ovaries pia sio nzuri sana. Tafadhali fikiria njia nyingine, na kuna njia tofauti tunaweza kutumia.
Okay.
Lakini kwa kawaida huwa wana insist, wanasema mimi ningelipenda kwanza nitumie yangu.
Ng'ang'ana tu.
Sasa ikiwa amesema hivyo, basi tunasema ni sawa, sisi tunataka kukusaidia.
Okay.
Lakini kaa ukijua kwamba kuna uwezekano wakati ambao tunakutayarisha huenda usipate mayai yoyote, au tunaweza kupata yai moja au mayai mawili, na huenda ubora wake sio mzuri.
It might backfire.
Kwa hivyo Ukiwa unakaa ukifahamu, ukikumbuka kwamba that is the way the case, wakati ambapo tunaenda tukifika mwisho, namwambia sasa
We've tried our best.
we have tried our best.
Sasa na kama ni kwa mzee ametoa fataki alafu zote hakuna kitu hapo.
Tunaweza kwa mzee. Zote sio nzuri. Kwa kawaida huwa tunajaribu kuwasaidia, tunawapatia madawa.
Okay.
Tunataka kujua shida iko wapi. Kuna wale ambao hawatoi kabisa. Tunajaribu kuelewa shida iko wapi. Shida iko kwenye kutengeneza hizo fataki, ama kuna shida mahali ambapo kuna mahali ambapo ile mirija mahali ambapo mbegu zinapitia, kuna mahali imezibika. Na inaweza ikazibika kwa sababu tofauti.
Okay.
Inaweza ikazibika kwa sababu ya infection. Na hapa ningelipenda kutoa ushauri kwa ndugu zangu ama ndugu zetu, tuache mambo ya body count. Kwa maana haujui ni nani ana nini, na wewe utatoa hapo utampatia mwingine.
Ni nani ana nini?
Kwa hivyo inakuwa ni unauza na unaeneza, unasambaza.
Unasambaza.
So na wewe pia haujui yule ambao uko naye naye alikuwa na nani. Kwa hivyo unaweza ukapata magonjwa ambayo atakuletea shida baadaye. Kwa hivyo tukielewa kwamba shida ni mirija imezibika, zile fataki tunaweza kuzitoa in a way ambayo tunaita surgical sperm retrieval.
Okay. Okay.
Lakini ikiwa shida ni hatengenezi fataki, kwa maana kuna uwezekano, kwa mfano kwa sababu ya magonjwa fulani ambayo alipata, madawa fulani ambayo amekuwa akitumia na kadhalika.
Kabisa.
Kwa hivyo itabidi sasa tumwambie atumie mfumo mwingine.
Okay.
You know.
Tunajipanga tuingie kwa vidokezo. Sasa before that, is it limited?
Yes.
Kuna chance maybe unaweza mtu anaweza kapewa, tuseme umepewa chance kama mbili, alafu unaambiwa na we can no longer continue with this process, ama it is endless kwamba yani mnaweza mkafanya mpaka muhakikishe amepata ujauzito.
Inategemea. Kwa mfano kama nchi kama Israel, nimekutana na madaktari kutoka Israel, wanasema kwamba hao nchi yao, serikali yao inagharamia IVF mpaka upate watoto wawili.
Okay. Ah.
Ukishapata watoto wawili, ukitaka watoto zaidi, hao wengine sasa wewe ndio unagharamia.
Utagharamia.
Kwa hivyo ikiwa itakuchukua raundi kama 6 kupata watoto wawili, basi serikali itafanya na itagharamia.
Ni mtafanya. Itafanya. Okay.
Na hapa kuna vitu vingine ambavyo vinachangia: miaka, ubora wa fataki, ule utanda wa kizazi, hormones ambazo ziko kwenye mwili wa mwanamke, kuna kinga ya mwili pia na vitu vingine pia.
Okay. All right. Sasa can I maybe mimi sasa maybe nimejaribu.
Naam.
Na tuna kipindi kifupi sana. I wish we had a longer time. Mimi pengine nimejaribu lakini it has failed.
Naam. Yes.
Can I propose someone else? Niseme basi dadangu pengine anaweza akanisaidia hii safari.
Ndio, inawezekana.
Ehe. Ehe.
Na sio tu kwamba wakati umejaribu umekataa, kuna vitu fulani ambavyo ikiwa vimekutendekea, tunakushauri ufikirie upate wanaita surrogate ama mama mbadala wa kukubebea.
Okay. Okay.
Kwa mfano, ikiwa umefanyiwa upasuaji wa ubongo, and that is major serious surgery, na wakati ambapo mama anabeba mimba, kuna vitu fulani, kuna changes ambazo zinaonekana kwenye mwili, they can affect you.
Okay.
Tunasema tafadhali, ikiwa unataka kupata mtoto, consider mtu mwingine akubebee.
Consider.
Umejaribu mara kadhaa, mara 5, mara 6, mara 7 kwa mfano, na imekataa, mimba imekataa kushika, nasema jaribu mtu mwingine akubebee. Na kuna kina dada wengine ambao wanazaliwa hawana kizazi, kwa hivyo hao lazima tuwatafutie mtu wa kufanya nini, wa kuwabebea, kubebea mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo kuna uwezekano kama huo.
Okay.
Yeah.
And are the costs the same? Pengine nikisema kwamba mimi nitatafuta mtu mwingine na mimi mwenyewe nitajibebea, ama gharama pale zinakuwa tofauti?
Zinakuwa tofauti kidogo, kwa sababu ikiwa wewe mwenyewe unajibebea, tunakutayarisha mpaka wakati ambapo tumetoa mayai, tumetengeneza embryo, tunakupandikizia wewe moja kwa moja.
Okay.
Lakini sasa ikiwa unataka mtu mwingine akubebee mtoto, yeye pia lazima aje, lazima tumpime na lazima tumpatie madawa tofauti. Kwa hivyo Kwa kawaida huwa kwamba wewe tutakumalizia safari yako, tunachukua zile embryos tunazihifadhi kwenye barafu, unatuletea huyu mama mbadala ambaye atakubebea, naye tunamtayarisha, naye akiwa tayari ndio tunachukua zile embryo tunazipandikiza. Kwa hivyo gharama itakuwa ni tofauti kwa maana mifumo ni tofauti, ni tofauti.
Iko tofauti. Haya, so what are the success rates of IVF in Kenya?
Very good question. Success rate inategemea vitu vingi, inategemea miaka, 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 miaka.
Kwa hivyo the earlier the better.
The earlier the better. Na ikiwa hujampata Mr. Right, leta Mr. Left tu, mlete upande wa right.
Umwambie tu njoo. Ehe. We.
Au ikiwa bado hata Mr. Left hayuko, basi unaweza ukahifadhi mayai.
Okay.
So you can go through the process, tutoe yale mayai tuyahifadhi, tukuhifadhie, na tunaweza kuyahifadhi hata miaka 5, miaka 10 na kadhalika, mpaka wakati ambapo utasema sasa I have got Mr.
Okay. Okay. Niko tayari.
Right, ama nataka nitumie mbegu za donor kwa mfano. Kwa hivyo tunazichukua, tunatengeneza, nawe pia tunakutayarisha, ndipo tunakuwekea.
Okay.
Kwa hivyo age, age, age is a big factor.
Is a big factor.
Vitu kama uvimbe wa kizazi, fibroids, ni shida kubwa, especially kwa kina dada ambao ni wa Afrika, wana asili ya Kiafrika. Kwa hivyo zile fibroids zinaweza zikaharibu kile kizazi. So unajua embryo haiwezi kuonekana kwa macho, lazima utumie microscope.
Okay.
So ikiwa kuna fibroids ambaye let's say ni kama sentimita 1 ama nusu sentimita kwenye ile embryo, tukishafanya transfer kwenye ile embryo, hii embryo inafikiria kwamba hapa ni kama kuna mlima Kenya hapa. Kwa hivyo nitapita wapi, nitapenya wapi kusudi niweze kupata mahali pazuri ambapo naweza kufanya nini, naweza nikanata.
Nitapita vipi?
Kwa hivyo hiyo inaweza ika affect success rate.
Okay.
Hormones pia zinaweza zika affect success rates. Quality ya fataki ina affect success rate. Kwa maana ikiwa fataki sio nzuri lakini mayai yako sawa, embryos ambazo tunatengeneza sio nzuri, hazitakuwa nzuri, hazitanata. Kwa hivyo kuna vitu vingi tofauti ambavyo vinaweza kuchangia success rate.
Okay. Okay. Haya, tuna sekunde kama tuseme 30 hivi.
Naam.
What is your advice to any couple out there that is struggling na pengine wanajiweza, wanaweza wakaangalia alternative means?
My advice is that kwamba huu utaalamu uko hapa, na by the way, whatever is done in the US, whatever is done in Britain, mimi I trained in the UK.
It's also done here. Okay.
Whatever is done in India, South Africa, it is done here locally. So we are able to do practically everything here in house in Nairobi.
Okay. Okay. In-house.
So wasijisumbue sana.
Unaenda South Africa ama sijui.
Waende South Africa, it's more costly and so on. Everything that is done out there, we are doing it here, we are able to do it.
Konacho. Okay.
Waje Frontline Medical Consultants, Tuesdays, Wednesdays, niko hapo kutoka saa 8 za mchana. Tufanye, tuchukue hiyo historia, tujue shida iko wapi na tutawasaidia.
Na mtatue.
Naam.
Asante sana kwa kuja, daktari. This was so insightful.
Karibu sana.
I think tutakuita tena siku nyingine tena tuendelee kuzungumzia haya maswala ya kizazi and all that.
Amna wasiwasi. Yeah. No problem.
Thank you so much for coming.
Yes.
Tunakutakia a lovely afternoon ahead.
You too.
Enjoy your weekend.
Same to you.
Okay.
Asante.